Gilly Bonny Online TV.
Nichukue fursa hii kumshukuru sana mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam na hasa hususan mkuu wa wilaya ya Kinondoni pamoja na mkurugenzi wa halmashauri ya Kinondoni, maafisa maendeleo, lakini pia timu nzima ya halmashauri ya Kinondoni. Tumekuja katika ziara kama ilivyoelezwa vizuri na kamishna kuweza kuhakikisha tunasimamia sera inayohusiana na mambo yote yanayohusiana na kazi, ajira, lakini masuala ya vijana. Lakini tunasimamia pia utekelezaji wa maagizo mbalimbali pamoja na sheria, ikiwa ni pamoja na utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi katika eneo la kazi, vijana na ajira na watu wenye ulemavu, sambamba na sheria za nchi zinazohusiana na haki stahiki na wajibu wa makundi hayo ambayo nimeyasema. Zaidi tumeweza kuona katika maeneo mbalimbali wale waliokuwa wakikiuka sheria kuwanyima mishahara wafanyakazi kwenye taasisi mbalimbali. Hilo lilikuwa ni jukumu ambalo tulifanya kwa siku ya jana kwenye taasisi mbalimbali ambazo tulizitembelea. Wajue tu waajiri kwamba mfanyakazi anapofanya kazi au mtumishi ana haki ya kulipwa ujira wake kwa mujibu wa sheria. Kwa kumcheleweshea au kutengeneza mazingira yote ya kutokumlipa ni kuvunja sheria, na hilo tunalisimamia kwa nguvu zote. Na niliagiza jana waajiri wote waweze kufuata utaratibu huo, na kwamba kama ni watumishi au mwajiriwa alipwe mshahara wake au ujira wake kabla jasho halijakauka. Ndio utaratibu ambao upo kwa mujibu wa sheria na haki hii inalindwa. Kwa hiyo hatutafanya mzaha katika maeneo hayo, na kuangalia haki nyingine za afya, mazingira bora ya kufanya kazi. Sambamba na hilo tumejaribu kuangalia pia maeneo ya ambayo yanaajiri wafanyakazi wa nje ya nchi, ambapo tunalinda ajira za wazawa kwa maana ya local content. Katika sehemu ambayo Mtanzania anaweza kufanya kazi hiyo, ana sifa, wajibu na ana vigezo vya kufanya hiyo kazi, asipewe mtu ambaye anatoka nje ya nchi. Si kwa maana ya kuwabagua, lakini tunataka wale wanaotoka nje ya nchi wawe na kazi zenye ujuzi ambao hapa nchini haupo, sifa ambazo hapa nchini haupo, taaluma ambayo hapa nchini haipo. Huyo ndio anaweza akapewa, pamoja na vigezo vingine vya ziada. Na akipewa anapewa work permit kwa kipindi ambacho kimeainishwa kwa mujibu wa sheria. Na katika kipindi anachofanya kazi hiyo, basi awepo Mtanzania ambaye anafundishwa kazi. Baada ya huyu muda wake wa ukomo wa permit yake kufika, kwa maana ya final grant, ikifika kwenye kiwango hicho, akiwa anatoka nchini, nafasi ile achukue Mtanzania. Tumeona hiyo good practice jana, niliwapongeza Coca-Cola Kwanza Limited Dar es Salaam, tulikuwa na commissioner pale. Lakini pili, tumeenda eneo jingine la kazi ambayo ilikuwa ni hospitali moja ya binafsi. Hilo halikufanyika vizuri, lakini pia tunaenda kwenye maeneo mengine ya viwanda. Waajiri wajue kwamba tunaposema wanapochukua mwajiriwa kutoka nje ya nchi, wajue watakuwa naye kwa muda mfupi, na wakati huo wafundishe Mtanzania mwingine ambaye atachukua hiyo nafasi. Na hili lisio na visingizio vyovyote vya kusema Watanzania hawana sifa au ni wavivu, Watanzania sijui sio waaminifu. Haya mnayatengeneza wenyewe, kwa sababu unakuta mgeni analipwa milioni 7, Mtanzania analipwa shilingi 500,000. Kwa hiyo utamtengenezea mazingira ya yeye kuwa na kutokutulia kujifunza ile kazi, lakini pili unamtengenezea mazingira ya kutokuwa mwaminifu. Kwa hiyo haya mazingira yanatengenezwa na waajiri, na mimi ninasema kuanzia leo ni marufuku kwa mwajiri yoyote kusema Watanzania sio waaminifu, kusema Watanzania ni wavivu. Mazingira haya mnayatengeneza wenyewe, mnawanyima fursa ya kuweza kujifunza, fursa ya kutengeneza wazawa ambao wana uwezo. Wapo wengi, vyuo vyetu vinatoa. Kwa sasa hivi tuna vyuo vikuu 12, vyuo vikuu vya binafsi viko 18, vyuo vishiriki viko 10, na ambavyo idadi hiyo ya 10 ni vile ambavyo ni vya binafsi, lakini 7 ni vya serikali, na kuna vyuo vingine vingi vinaandaliwa. Leo tuna viwanda vidogo vingi, ni pamoja na hii Ezema, ni vijana ambao sasa nao wameanza kupewa fursa. Kwa hiyo tunavyozungumza kwa ujumla wake, tunaangalia haki pia kwenye mifuko ya hifadhi za jamii. Kusanyeni michango ya wafanyakazi kwenye kampuni za binafsi au taasisi za umma, ili mwisho wa siku mtu akistaafu au pensheni yake asisumbuliwe. Huko ni mfuko pia hii inaisimamia. Lakini pia hata kwenye uwekezaji wa miradi, miradi hii iwe na tija kwa Watanzania.
Ndio agizo la Mheshimiwa Rais na ndivyo ilani inavyotutaka tufanye na ndivyo sheria inavyotaka tufanye. Tusiwe na uzembe kwenye hayo maeneo. Lakini zaidi pia kwa wafanyakazi ambao wako makazini, kuna mfuko mwingine wa fidia kwa walioumia katika kazi. Hawa ni Workers Compensation Fund. Nayo pia tuweze kuhakikisha ule mfuko unakusanya kwanza fedha hizo ili mwisho wa siku wanapoumia kazini waweze kupewa hii. Leo hii ni katika kuongeza tija. Kazi ndiyo uchumi na nguvu kazi ya taifa ni vijana. Tuwatumie vijana wengi katika kufanya kazi, katika kuwapa fursa za ajira na mitaji. Mkurugenzi, mnafanya kazi hiyo ni nchi nzima na mmekuwa wa mfano. Tunaenda sasa katika kuangalia utaratibu wa kuwakopesha vifaa wala sio fedha, kwa sababu wamekuwa wakati mwingine ukiwapa fedha wanaenda kuoa, ukiwapa fedha ndo wanaanza kununua suruali na vitu vingine vya anasa na magari na kadhalika. Tunataka ziende zikalete impact. Mwisho wa siku hawa watu ambao wanapewa hizi fedha wa graduate kwenda kwenye viwango vingine. Kwa hiyo niwapongeze sana EZMA ambao mnafanya kazi nzuri na mko kwenye eneo la Chama cha Mapinduzi. Dogo niseme CCM oye hapa, katibu ananiangalia, lakini kwa kweli ndio mfano. Unaweza ukaona vijana hawa 10 wamejiajiri, wanatengeneza viatu vya viwango vizuri, wanaweza kuuza jeshini, wanaweza kuuza popote. Na mimi mwenyewe nimepata kopi yangu tena kwa Mheshimiwa DC ambaye ametoa hisani hiyo. Lakini pia na mimi nitachukua vingine. Kamishna amenunua tayari ya kwake. Ni viatu vyenye kiwango kikubwa. Tuwasaidie kuwapa soko na tuwasaidie kufanya waweze kukua zaidi kwenye biashara. Kwa hiyo ndio wajibu wetu, tutaendelea kusimama kuweza kuhakikisha haki hizi zinalindwa. Kwenye maeneo ya CMA, kwa maana ya mahakama zetu za uamuzi na usuluhishi wa migogoro ya kazi, wafanye kazi kadri inavyotakiwa, kwa sababu yale maamuzi yakifanyika kwa ufasaha ndio tunalinda uchumi. Mfanyakazi ameonewa, amedhulumiwa, anakuja kwenye mahakama ya uamuzi na usuluhishi anazungushwa, au wakati mwingine rushwa. Tutachukua hatua kwenye hayo maeneo. Maafisa kazi mikoani kote watusaidie, katika ngazi zote za mikoa na wilaya, watusaidie kulinda haki na heshima za wafanyakazi wetu wa Tanzania. Sio tu walio katika ajira rasmi, lakini pia hata wale walio katika ajira zisizo rasmi na wale ambao wanafanya biashara, wajasiriamali. Ni wakati wa kukuza uchumi. Rais amesema anataka kutengeneza mabilionea. Kama tunaenda kwenye kuwa mabilionea, tukishindwa tutaishia kuwa mamilionea. Hilo nalo ni jambo zuri. Tumpigie makofi Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Kwa hiyo ndio focus yetu ya nchi katika miaka 5 ijayo. Yoyote atakayetuzuia hapo, hicho kizuizi tutamfyatua kwa kweli, na hakuna kizuizi katika kufikia malengo yetu. Tunataka nchi yetu, na ikifika sehemu kwa viwanda hivi ambavyo vinatengenezwa na hata hivi vya viatu, tutaendaenda mbele, lakini tukifika sehemu tutatengeneza mazingira ya viatu vinavyotoka nje, import duty iwe kwa utaratibu fulani, vyetu vya ndani viwe na bei nzuri. Kwa tuanze kuvaa viatu vyetu kwenye shule za msingi, sekondari, wakuu wa shule waonyesheni maeneo haya, viatu vizuri vinapatikana huku, wala sio kwenda kununua kule mtumbani kule wapi kafa Ulaya zile. Utapata fungus, utavaa viatu vya watu wamekufa na corona, utapata corona. Viatu vizuri vinapatikana Ezema na kwenye maeneo mengine ambayo ni viwanda vyetu vya ndani vinazalisha. Mungu ibariki Tanzania, Mungu abariki wa Tanzania hawa na viongozi wote wa taifa hili na Dr. John Joseph Pombe Magufuli na viongozi wote wakuu. Nchi yetu iweze kusonga mbele kiuchumi. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante sana. Mimi naitwa Brigadier General Francis Ronald Mbindi, ni kamishna wa kazi kutoka Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu, makao makuu ya nchi Dodoma. Tuko katika ziara ya Mheshimiwa Naibu Waziri wa Kazi, Ajira na Vijana. Tunatembelea baadhi ya maeneo ya kazi katika mkoa wa Dar es Salaam. Tulianza ziara hii jana, tukatembelea maeneo mbalimbali na leo hii tuko katika kikundi hiki cha vijana wa Ezema ambao wenyewe wanajishughulisha na uchakataji wa bidhaa za ngozi. Tumekuta wanatengeneza viatu vizuri sana, viko katika hali nzuri. Kwa kweli huu ni mfano wa kuigwa kwa vijana wengine. Pia ni jambo ambalo linaonyesha jinsi gani serikali ya awamu ya tano inavyowajali wananchi wake, kwa sababu kupitia fursa ambayo imetolewa na serikali ya 10% ya mapato kutengwa kwa ajili ya mikopo kwa makundi ya vijana, wanawake pamoja na wenye ulemavu. Basi kikundi hiki kimenufaika na utaratibu huo wa serikali kupitia halmashauri ya Kinondoni. Wameweza kupata mkopo na wamejiunga pamoja, wamebuni wazo lao la biashara. Na pia kizuri zaidi, vijana hawa ambao wako 10 katika umoja wao, lakini wameweza pia kutoa fursa za ajira kwa vijana wengine. Wameweza kuwaajiri vijana wengine ambao walikuwa mitaani tu, lakini kumbe kupitia kikundi hiki wamepata ajira. Kwa hiyo napenda sana kuwapongeza kikundi hiki, lakini pia vile vile nitoe wito kwa vijana wengine, wanawake pia na wenye ulemavu ambao wako mitaani, wajaribu kutumia fursa hizi ambazo zinatolewa na serikali za mikopo hii isiyokuwa na masharti kwa vikundi mbalimbali, waweze kuchukua mikopo hiyo kupitia halmashauri zetu za miji, basi wajiunge pamoja na wabuni mawazo na pia waweze kuzalisha bidhaa. Ninashukuru sana, tutaendelea na ziara hii. Huu ni mwanzo tu, tuko katika mkoa wa Dar es Salaam, lakini tutaendelea katika maeneo mbalimbali mengine. Asante sana, nashukuru.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.